Tuangalia wanangu, afu hiyo mipausho. Tunakutana kibaoni kule wanangu, afu mipausho yenu. Mnajua kabisa si wengine wageni huko wanangu, afu mmetukacha. Sio poa babu.
Tuliona mmechelewa.
Acha mambo yako ya ajabu, tumechelewa hapa.
Sisi tupokubaliana tukutane pale, alafu je mmeondoka, inabidi mtusubiri sasa.
Mbona muda bado lakini?
Muda unazidi kwenda, tupite shortcut chapu jamani.
Swala ni kumaliza tu, twende tuache mabishano.
Fresh.
Haya poa basi. Tuondoke muda huu.
Oya jamani. Unaonaje tukapita shortcut hii tufike haraka?
Umeanza mambo yako. Kibao kimeshaonyesha hapo Ziwa Ngosi iko huku, unaanza kutuambia habari za kwenda huko. Huku tunaenda kufanya nini sasa mwanangu?
Jamani, tumetembea na barabara toka huko chini jamani. Mimi nimechoka. Tunanyoka tu huku. Tutafika saa ngapi? Tupite shortcut tu jamani.
Sasa sikia.
Au jamani mnasemaje?
Kama sikia kwanza, kama ameshaonesha huku juage huku kuna vitu vyenyewe ameweka ambavyo tutaenjoy kuviangalia. Huku kuna nini chetu tutaenjoy nacho huku mwanangu?
Sasa wewe aliyekuleta huku ni nani? Mimi si ndio nimwambia mje huku.
Sasa mwanangu unazingua mwanangu. Hata kama mwanangu
Mimi huku nakufahamu.
Jamani, cha msingi msibishane.
unazingua. Ah.
Cha msingi ni kujua kabisa kwamba tunapita njia ipi, tujue kabisa tupite tuende ili watu tuende tutalii turudi.
Wewe umeongea njia hii hapa ya shortcut.
Cha msingi ni kwenda hicho hicho, hiyo hiyo njia.
Basi. Ni kweli. Jamani, Basi amka. Tunakaribia kufika. Nini tatizo?
Sasa kama wewe mtoto wa kiume unalegea legea hivyo na sisi watoto wa kike tunakuaje sasa?
Yaani nyie mnafuatisha tu watoto wa kike.
Sio tunafuatisha
Alafu
Sema wewe ndio mbishi, wewe
twende tu.
mimi naelewa kabisa wewe na huyu mimi najua, sema
ndio mbishi.
Ah, sio
tunajua tu wanangu.
Usiseme hivyo bwana.
unaelewa ni swala la kwenda tu.
Nini lakini?
Mama, usikii joto na sweat?
Eh. Njoo kwanza. Isomi. Kwa hiyo hii huku ndio njia inaenda Ziwa Ngozi. Lakini hii huku huu msitu ni wa moto. Sawa. Kwa tufuate. Be careful. Okay.
Jamani yani hii shida hii.
Jamani, kama mtashika kaka jamani, mnanichosha.
Majanga tunayosema.
Jamani, mwenye simu hii achukue tu. Maana huyu.
Yaani jamani. Weka ziweke tu pale kwenye jiwe bwana.
Shikeni jamani, mimi nishachoka. Sasa kupelekeshana mimi siwezi.
Bwana.
Lakini siwezi.
Yaani hapa tu sielewi. Lakini mimi naelewa kabisa hapa.
Kwani kaka yake amesema yuko mbali sana?
Wewe kaka ulikuongea naye amesema hivi.
Amesema nakuja sasa hivi.
Jamani.
Amka basi. Oya. Jamani.
Wewe pia amka basi na wewe. Leo.
Nakuja, ngoja mimi nitafute maji.
Sasa hapa tunafanyeje?
Sawa.
Ngoja mimi nitafute maji.
Mimi niweke nguo bwana. Wewe tunafanyeje hapa?
Tumsubiri kaka yake aje.
Mpaka saa ngapi?
Anakuja sasa hivi, sio ndio umeongea naye kwenye simu jamani.
Na sasa tunaelekea kufika.
Subiri hapo hapo mwanangu, ngoja.
Jua kali hili mwanangu.
Sana wewe ulisahauje dawa jamani, wakati najua unaumwa.
Usiwaze mwanangu wewe, subiri.
Hii ndio mizigo tunayo kaka.
Pole, simama.
Wewe, ona wenzetu wametuacha, tunafanyeje?
Yaani jamani.
Eh?
Mwana, hebu tujikokote na yeye maana.
Mimi nitawaacha hapo, wenzetu wametuacha. Kama ameamka twendeni.
Tusaidie sasa.
Maxi. Namkani. Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Uko mwenyewe. Uko mwenyewe.
Ni wewe? Unasafiri bado kwenye msitu?
Tukae.
Tukae, kuna watu, kuna hatari huko juu, hatuwezi kukaa hapo ndugu yangu.
Maxi, ni bora tukajificha kuliko kuendelea kukimbia tusielewe hata msaada wapi tunakuelekea.
Wewe hapana, hatuwezi kujificha hapa ndugu yangu. Ndugu yangu, kuna watu wanauawa huko juu ndugu yangu, eh?
Maxi, unayoongelea mwenyewe nimeyaona.
Wewe tukimbie Ramkani, tukimbie ndugu yangu.
Tunaelekea wapi sasa Maxi? Tutokee njia mbele.
Twende basi ndugu yangu.
Pita.
Wewe pita ndugu wetu. Pita yule. Ramkani. Wewe pita, njoo.
Pita.
Njoo ndugu wetu, njoo, njoo, njoo. Pita mzima. Ndugu wangu, umepona?
Maxi, nisikilizeni. Huko tunakoenda huko, tunaenda kuteketea mjue. Ndio maana mimi nawaambia kwa sababu tunakwenda hatujui hata tunakwenda tunatokea wapi. Ni heri tukajificha tukasubiria msaada kuliko kuendelea kukimbizana. Mimi sihitaji kufariki.
Naomba tuondoke katika huu msitu. Ndugu zetu wameuawa. Kuna hatari.